Watu wanatumia hizi ilmu zao kuzinasibisha na Qur'ani, jambo ambalo halipo. Na ndio maana tukasema kwamba ilmu zile ni ilmu ambazo zimetengenezwa na viumbe. Na ndio maana tunawaambia watu kwamba Nabii Suleiman alikuwa ni mfalme, lakini yeye Nabii Suleiman hakuwa na uwezo wa kumiliki majini. Wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifau wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wa umma, kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifa, kwamba na tumeiteremsha Qur'ani ndani yake mna ponyo, wa rahma na huruma, wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani haiwazidishi chochote madhalim isipokuwa wanapata hasara. Tunafahamu kwamba rehma za Allah ni nyingi kiasi ambacho hatuwezi kuzielezea. Rehma za Allah ndo zinamsaidia ng'ombe ambaye maziwa yake yapo chini ya miguu yake, mtoto wake ananyonya, lakini yeye mwenyewe mama mzazi ambaye ni ng'ombe anashindwa kumkanyaga mwanaye. Kwa sababu gani? Kwa sababu rehma za Allah ni kubwa sana. Tunaishi, tunakula, watu wanapata mafanikio katika maisha yao, mambo mengi sana, kila mtu ana ya kwake ambayo ni mazuri, ni rehma za Allah. Sasa kwa kuona kwamba hizi rehma za Allah zilivyokuwa kubwa, lakini Mwenyezi Mungu alipoiteremsha Qur'ani na kaitaja aya hii kuhusiana na afya ya wanadamu, akasema kwamba wanunazilu min alqur'ani ma huwa shifa. Hakusema kwamba wanunazilu min alqur'ani ma huwa rahma wa shifa. Ina maana kwamba shifa ina umuhimu mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Huwezi ukasimama kumwabudu Allah kama huna afya njema. Huwezi ukatafuta riziki kupata chochote kitu kwa ajili ya familia yako kama huna afya njema. Allah kaliona hili, kaiteremsha Qur'ani ili wanadamu wakisimama kufanya ibada wawe na afya nzuri, wakisimama katika kufanya shughuli ambazo ni za kimaisha wawe na afya nzuri, wakipanga mipango yao ya kheri wawe na afya nzuri. Huyu ndiye Allah. Lakini anasema wala yazidu dhalimina illa khasara. Qur'ani haiwazidishi madhalim isipokuwa wanapata hasara. Maana yake kwamba inawezekana wewe ukadhani kwamba kwa kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah na ukafanya mambo ambayo Allah hayataki kwa kutumia Qur'ani ya Allah, ukafikiri kwamba kwa kuwa hii ni Qur'ani ya Allah niitumie tu, sitohojiwa na mtu yeyote, huna utakachokipata ila hasara. Tumuombe Allah tunusuru na atufanye ni miongoni mwa wenye kumcha yeye. Na ndio maana jana tukazungumza kwa upana sana kuhusiana na masala ya ilmu ambazo hazina manufaa. Watu wanatumia hizi ilmu zao kuzinasibisha na Qur'ani, jambo ambalo halipo. Na ndio maana tukasema kwamba ilmu zile ni ilmu ambazo zimetengenezwa na viumbe. Ukiangalia katika kisa cha Nabii Suleiman alayhi salam, kisa hichi ni kipana sana, ila nakugusia kwa dakika chache tu tupate kuingia katika dua yetu. Alikuwa mpiganaji mzuri sana Nabii Suleiman alayhi salam. Alikusanya majeshi yakaja katika makoloni ya Ethiopia. Kulikuwepo na mfalme Jabbar muasi, anawadhulumu watu, anawatesa watu. Suleiman akakusanya kikosi, akaja akapambana, akafanya vita kwa ajili ya Allah, kuinusuru dini ya Allah na kuwanusuru wanadamu wanaomtii Allah. Kaja kupigana. Sasa Suleiman alikuwa jemedari, kamanda, komando, alikuwa anapigana kweli. Akampiga yule mfalme akamuua. Yule mfalme alikuwa na binti yake mrembo, mashallah. Suleimani akasema, da, huyu binti simwachi, mimi namuoa. Suleimani akamuoa yule binti. Alipomuoa akawa mke wake halali.
Sasa yule mwanamke akawa hana furaha waliporudi nyumbani. Nabii Suleimani akamuuliza, vipi wewe mke wangu huna furaha? Akasema, nitapata wapi furaha mimi wakati wewe umemuua baba yangu katika vita, nitapata wapi furaha? Suleiman akamwambia, basi nifanye nini ili uwe na furaha? Akasema, ili mimi niwe na furaha, naomba unitengenezee picha ya baba yangu niletee, niwe natazama hiyo picha, nikiiona hiyo picha nitakuwa namkumbuka baba yangu, hapo nitakuwa na furaha. Nabii Suleiman alayhi salam akaamrisha watengeneze kimti, kimti kikakatwa misituni, kikachorwa, kikatengenezwa vizuri, picha vivyo hivyo kama baba yake. Ukitazama kwa karibu unaona kwamba huyu ni mtu, yaani kwa mbali, ukitazama kwa mbali utaona kwamba huyu ni mtu, kwa karibu ni kimti tu kimewekwa hapo, kimevikwa mavazi ya kifalme, kofia la kifalme, utafikiri ni binadamu, lakini ni kimti. Cha ajabu, yule mwanamke akataka lile sanamu liletwe chumbani kwake, likaletwa. Yeye sasa akawa analisujudia hilo sanamu. Na ndio maana tunawaambia watu kwamba Nabii Suleiman alikuwa ni mfalme, lakini yeye Nabii Suleiman hakuwa na uwezo wa kumiliki majini. Tuelewane, Suleiman hakuwa na uwezo wa kumiliki majini, bali katika pete yake Suleiman alayhi salam mlikuwa jina la Allah. Lile jina la Allah katika pete ya Suleiman ndo ambalo lilikuwa linamiliki majini, na hilo pete ilikuwa ni marufuku lisiingie chooni. Alipoingia chooni akavua pete akamkabidhi mkewe, mke wangu nihifadhie, nenda chooni. Alipoingia chooni, jini akavaa mwili wa Suleiman vivyo hivyo, akaja kwa mkewe Suleiman akamwambia, mke wangu nipe pete. Keshaona jini keshabadilika. Ndio maana tunawaambia kwa wale wanawake ambao wana zile tabia za kuotaota ndoto za kushiriki tendo na mwanamme, aidha mumeo au mwanaume yeyote usiyemjua, na ukajikuta katika hali halisi kwamba nimetoka kufanya jambo hili, ukiamka oga janaba, kwa sababu majini wanafanya uchafu huu na wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, wallahi Nabii Suleiman pete yake imeshachukuliwa na majini. Ilipochukuliwa na majini, Suleiman anatoka chooni anaambiwa, bwana, pete iko wapi? Huyu mke afahamu kwamba huyu jini ni Suleiman, huyu aliyekuja kuchukua pete ni jini. Yeye anafahamu ni Suleiman kwa sababu tayari kishavaa mwili vivyo hivyo. Akawa anahisi ni mume wangu. Akamuhisi Suleiman ni mwizi, Suleiman ni tapeli, anakuja kumwibia. Akataka, akamtishia, akamwambia ukiendelea kupiga kelele nitakuitia mwizi. Suleiman akaona siwezi kudhalilika, akaondoka, akawa na maisha yake mengine kando na nyumba yake. Jini tayari keshaenda kumiliki ikulu kwa Suleiman, kakaa kwenye kiti cha Suleiman, akaanza kuongoza watu. Allah anasema wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yualimuna nnasa sihira. Suleiman hakukufuru, bali mashaitani wale ndio waliokufuru wakawafundisha watu uchawi. Siku 40 jini akawa anafundisha watu elimu za uchawi, elimu za kuchora, falaki zile za kuchora. Unaona mtu anakuwekea vitwala simu, anapiga ramli, nyota zile, nakwambia nachunguza nyota zako, naangalia nyota yako imeporomoka, we ungai tena, nyota yako tutaipandisha. Elimu za madhara ambazo zinafanya watu leo wawe mbali na Allah. Ndio maana hawa pia hawa wanajinasibisha na Qur'an na wenyewe wanasema sisi tunatoa visomo vya Qur'an. Ndio maana Allah anasema wala yazidu dhalimina illa khasara, haiwazidishi chochote madhalim ila wanapata hasara. Allah atunusuru na atufanye miongoni mwa waja wema insha Allah. Leo tulikubaliana tutakuwa na dua maalum katika kumwomba Allah atuwekee wikaya. Tunaposema wikaya tunamaanisha ulinzi, kinga au uzio. Alwiqaya ni uzio, yani mwanadamu anamwomba Allah amwekee ulinzi baina yake yeye na mashaitani, baina yake yeye na wachawi, baina yake yeye na mahasidi. Pia vile vile Allah amfanyie wepesi katika njia za kupata riziki. Natumai nyote mlikuja na ubani kama tunavyoagiza.